Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina utul kitab aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an natmisa wujuha fanaruddaha ala adbariha aw nal'anahum kama la'anna ashaba as-sabt wa kana amru Allahi maf'ula. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha'u wa la yudhlamuna fatila. Unzur kayfa yaftaruna ala Allahi alkadhiba wa kafa bihi ithman mubina. Tukiwa kwenye sura ya 4, Suratu Nisa, leo tunaondokea kwenye aya yake nambari 47. Allah anasema, ya ayyuhalladhina utul kitaba, enyi mliopewa kitabu, aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, aminini hiki tulichoteremsha ambacho ni kitabu cha Qur'ani kinachosadikisha hayo mlionayo, ambayo ni kitabu cha Taurati. Qur'ani haipingani kwa lolote na Taurati. Kwa hiyo watu wa kitabu wanapaswa, wanawajibika kuikubali Qur'ani na kumtambua mtume aliyepewa Qur'ani. Allah amewaagiza waamini Qur'ani, min qabli an natmisa wujuhan, kabla hatujazifuta nyuso, fanaruddaha ala adbariha, tukazirejesha vichogoni mwake, au nal'anahum, au aminini kabla hatujawalaani, kama laanna ashaba sabti, kama tulivyowalaani watu wa Jumamosi. Wa kana amrullahi maf'ula, na Allah akitaka lake huwa tu, hakuna wa kulipinga au kulizuia. Jambo la Allah hutekelezeka tu. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe kosa la kushirikishwa. Inna Allaha la yaghfiru, hakika Allah hasamehe an yushraka bihi, kushirikishwa, yani mtu kufanya jambo la ushirikina akamshirikisha Allah na viumbe vyake, kosa hilo mbele ya Allah ni kubwa, halisamehe. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Allah husamehe makosa mengine yasiyokuwa ya shirki kwa anayemtaka. La shirki halisamehe, jengine lisilokuwa la shirki anasamehe kwa anayetaka kumsamehe. Waman yushrik billahi, na mtu yoyote anayemshirikisha Allah, faqad iftara ithman azima, huyo amezua dhambi kubwa. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, unawaona watu wanaojitakasa wenyewe.
Yani wenyewe mambo yao wanafanya wakajiona wako sawa, wanafanya wenyewe halafu wanajipasisha wenyewe. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, unawaona watu ambao wanajitakasa wenyewe. Balillahu yuzaki man yasha, lakini Allah ndiye anayemtakasa amtakaye. Akaridhishwa naye akasema huyu yuko safi, huyu ni mwema. Allah ndo anayepasisha mtu, mtu hajipasishi mwenyewe. Wala yudhlamuna fatila, na watu watakapofika mbele ya Mola wao Allah hawatodhulumiwa hata kidogo. Unzur, angalia, kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhiba, angalia namna watu wanavyozua uongo kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafanya mambo yao kwa akili zao, alafu wanajidai haya ni ya Allah, ni maagizo ya Allah, ni ibada, ni hivi. Wanamzulia Allah uongo kwa ambayo hajayasema, hajayaamrisha. Wakafa bihi ithman mubina, na mtu kuzua lake alafu akalinasibisha na dini akamsingizia Allah, hiyo inatosha kuwa ni dhambi ya wazi kabisa. Tunaondokea hapo kwenye aya ya 47, ya ayyuhalladhina utul kitaba aminu bima nazzalna, enyi ambao mliopewa kitabu, aminini maagizo tuliyoyateremsha, aminini na kitabu hichi tulichokiteremsha sasa. Yani maana yake, ya maashara alyahudi, enyi Mayahudi, aminu bilqur'ani, munapaswa na nyinyi muiamini Qur'ani. Hichi kitabu na nyinyi kinawahusu pia, kimekuja kwa umma huu wa mwisho na nyinyi mmo ndani ya huu umma. Aminu bilqur'ani, iaminini Qur'ani, alladhi nazzalnahu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Qur'ani ambayo tumemteremshia Muhammad. Kama mnasema mmeikubali Taurati tuliyomteremshia Musa, mnapaswa pia kuikubali na Qur'ani tuliyomteremshia Muhammad, kwa sababu hii Qur'ani musaddiqan lima ma'akum, inathibitisha hicho mlicho nacho. Qur'ani hii inasadikisha hiyo Taurati yenu mlionayo ambayo mnasema munaikubali. Kwa hiyo aliyoleta Taurati ndiyo huyo huyo aliyeleta Qur'ani. Aliyemteua Musa ndo yule yule ambaye kamteua Muhammad. Ujumbe aliyokuja nao unawahusu. Kaja na kitabu musaddiqan lima ma'akum, kinachosadikisha hayo mulionayo, yani musaddiqan litaurati. Qur'ani ya Muhammad inaisadikisha Taurati ya Musa. Muhammad anamtambua Musa na Qur'ani yake inaitambua Taurati. Sasa kwa nini nyinyi mtengeneze tofauti, mseme Taurati na Qur'ani ni vitu tofauti? Ikubalini Qur'ani inayokubaliana na Taurati, min qabli an natmisa wujuhan, kabla hatujakufutieni nyuso zenu, fanaruddaha ala adbariha, tukazielekeza nyuma vichogoni mwake. Lugha ambayo msemo huu maana yake aminini kabla hatujafanya maamuzi magumu tuliyowafanya kwa makafiri wapinzani kama nyinyi kabla yenu. Min qabli an natmisa minha alhawas, kubalianeni na maagizo haya aliyoyateremsha Allah kabla hajakufutieni kwenye nyuso zenu hawas. Pakizungumzwa hawas, maana yake ni vile viungo muhimu vya hisia, Vinavyotengeneza wasifu na hadhi ya binadamu inayomtofautisha na viumbe wengine. Ng'ombe wanao ubongo kama ambavyo na binadamu kapewa ubongo. Ng'ombe ana masikio kama ambavyo na binadamu kapewa masikio. Ng'ombe ana macho anaona kama ambavyo na binadamu kaumbwa na macho anaona. Yaani kimaumbile viumbe wanaoishi wakategemea riziki wamepewa vitu vinavyofanana, lakini kwa ubora, hadhi na thamani binadamu kazidishiwa zaidi. Mara nyingi Allah hulaumu kama alivyosema, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal insi wal jinni, tumewaandalia jahannam wengi katika binadamu na majini. Lahum qulubu la yafqahuna biha, tumewapa nyoyo lakini hawafahamu chochote kwa nyoyo tulizowapa. Wanazo nyoyo lakini hawazitumii ipasavyo, hazifanyi kazi. Kwa hiyo wewe umepewa moyo na mnyama kapewa moyo, wewe utalaumiwa kwa matumizi mabaya ya kiungo hicho. Mnyama halaumiwi. Ni kitu muhimu sana umepewa kinachokutofautisha wewe na mnyama, lakini wewe una kimisuse, ukitumii vizuri, kosa lako linaanza hapo. Walahum ayunun, tumewapa na macho watu na majini, la yubsiruna biha, hawaonei hayo macho tuliyowapa. Kwa hiyo mnyama akapewa macho kama ambavyo na wewe umepewa macho, lakini uwezo wa matumizi ya macho yako wewe binadamu tofauti na mnyama. Mnyama halaumiwi kwa anavyotumia macho yake, yeye anayatumia perfectly. Wewe ndo unalaumiwa kwamba una macho halafu hayafanyi kazi vizuri, na utaenda motoni kwa sababu ya matumizi mabaya ya macho. Mnyama haendi motoni, hajakosea. Wewe ndo unakosea. Walahum adhanun la yasmauna biha, wanadamu na majini tumewapa masikio hawasikilizi. Sio kwamba husikilizi, unasikiliza ndombolo ya solo, muziki ya kizazi kipya, bongo flavor, unasikiliza udaku na mambo mengine, lakini hujayatumia masikio yako kwa yale malengo ulioumbiwa, yakatofautisha binadamu na wanyama wengine. Unavyo vitu muhimu sana, ghali mno, lakini unashindwa kuvitumia. Kwa hiyo naambiwa nyinyi pamoja na hadhi na heshima mliopewa, mara nyingi Allah huwasifia hawa watu wa kitabu akawaambia, wafadhalnakum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, au wafadhalnahum ala alalamin, tumewafadhilisha Wayahudi watu wa kitabu juu ya wanadamu walimwengu waliokuwepo zama hizo tulipowafadhilisha. Lakini wameikataa ile fadhila, wamekataa ile hadhi waliopewa, wakawa wao wako juu kuliko wengine, hawakuitendea haki. Kwa hiyo aminini hichi tulichokiteremsha, kwa sababu nyinyi mna uzoefu wa masala ya wahi, mmeletewa mitume wengi, vitabu vimekuja kwenu. Kubalianeni na maamuzi ya Allah aliyoyafanya haya. Kaamua mara hii kutoa mtume kwengine nje ya taifa lenu, akampa na kitabu chenye muongozo kinachokubaliana na vitabu vilivyoteremshwa kwenu. Kubalianeni na maamuzi ya Allah kabla hajafanya maamuzi magumu ya kuwalaani, kuwaondoshea ile haiba ya ubinadamu, akafuta athari ya thamani ya macho yenu, masikio yenu, nyoyo zenu. Hapa akasema annatmisa wujuha. Tams ni kufuta. Kama umepewa macho, umepewa masikio, Allah anafuta matumizi ya hivyo vitu. Utakuwa unasikia, huwi kiziwi, lakini husikii kwa maana ile iliyotakiwa kusikia kwako. Na utakuwa unaona, huwi kipofu, Lakini utakuwa huna ile thamani ya matumizi ya macho ambayo ulitakiwa uwe nayo. Unao moyo, unao ubongo, unacho kila kitu, lakini vitakosa maana ya yale malengo ambayo vitu hivyo umeumbiwa navyo. Kwa hiyo Allah kawaambia watu hawa, ya ayyuhalladhina utul kitaba, enyi ambao mmepewa kitabu, aminu bima nazzalna, aminini kitabu hichi tulichokiteremsha. Bimaana ya maashara alyahudi, enyi Mayahudi, aminu bilqur'ani alladhi nazzalnahu ala Muhammadin, aminini Qur'ani ambayo tumemteremshia Muhammad. Musaddiqan lima ma'akum, Qur'ani ni kitabu kinachosadikisha kitabu mlichonacho nyinyi. Qur'ani inakubaliana na Taurati yenu, hamna jipya humu, hamna lililo tofauti na mliopewa nyinyi. Kwa hiyo kubalianeni na maamuzi ya Mola wenu yule yule aliyeleta Taurati akampa mtume wake Musa ambaye ni ndugu yenu. Musaddiqan litaurati, kitabu tulichokishusha kwa Muhammad kinasadikisha Taurati, hakipingani nayo hata kidogo. Kwa hiyo kikubalini kitabu hichi, min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha, kabla hatujazifuta nyuso zenu tukazirejesha vichogoni kwake. Maana yake min qabli an natmisa minha alhawasa, kabla hatujafuta hawasi za kimaumbile zilizowekwa kwenye nyuso zenu. Min anfin, kama pua, au ainin, au jicho au macho, au hajibin, au nyusi, hata tasira kal adbari, tukaziondosha neema hizo nyusoni mwenu, hizo nyuso zikawa kama vichogo, kama nyuma, mbele kama nyuma. Yani umepewa uso, una macho, nyusi, kope, pua, midomo, vyote vikawa havina maana. Ule ubinadamu wako ukawa hunao, japokuwa una sura ya kibinadamu. Wa hadha tashwihun adhimun limahasini linsani, huku ni kuumbuliwa kukubwa kwa ule uzuri wa umbile aliloumbwa nalo mwanadamu na neema alizopewa. Wa huwa qaulu Ibn Abbas, hii ni kauli au tafsiri ya Abdullahi ibn Abbas. Utabaki binadamu kwa umbo, lakini uwe kama mnyama kwa kukosa kuvitendea haki vile vilivyokufanya wewe uwe binadamu. Ndo Allah kwenye ile aya nyingine kasema, ulaika kal an'ami bal hum adallu, hawa ambao tumewapa nyoyo, masikio, macho wasinufaike navyo, hawa wanakuwa ni kama wanyama. Lakini wanyama pia afadhali hawa binadamu ambao hawatumii neema tulizowapa, wao wanakuwa wamepotea zaidi kuliko wanyama, wako chini zaidi kuliko wanyama. Wanyama si wamewekwa chini ya binadamu, binadamu katukuzwa, yuko juu. Kwa hiyo binadamu mwenyewe, thumma radadnahu asfala safilin, alafu mwenyewe hutaka arejeshwe chini, awe chini kuliko wale viumbe waliowekwa chini yake. Kwa hiyo binadamu anaweza akamfanya bwana wake mbwa au mkewe mbwa au mnyama yoyote, akawa yule mnyama ana thamani kuliko binadamu aliyeumbwa vyema. Au nal'anahum, au kama hatukuwafutia hawasi tukawalani kwa kuwageuza umbo kabisa, kama laanna ashaba sabti, kama tulivyowalani watu waliofanya makosa siku ya Jumamosi. Yani au namsakhhum kama masakhna ashaba sabti, au tunaweza kuwabadilisha umbo kabisa, tukawatoa kwenye umbo la binadamu tukawapa umbo la wanyama, kama tulivyowafanyia watu waliofanya makosa ya kuvunja heshima ya siku ya Jumamosi, ambao ni hao hao Wayahudi. Wahumu alladhina, na hawa ni watu ambao i'tadau fi sabti, Walifanya makosa siku ya Jumamosi, walioambiwa wasifanye kazi, waabudu tu, wao wakawa wanafanya kazi, jambo ambalo lilikuwa ni kosa kubwa kwa mujibu wa katazo walilopewa. Famasakhahumullahu qiradatan wa khanazira, Allah akawabadilisha umbo lao kutoka kwenye ubinadamu wakawa ni kima na nguruwe. Wakakaa katika hali hiyo kwa muda wa siku tatu, alafu wakafa wote. Sio kwamba hawa nguruwe waliopo sasa na kima ndo hao, wale walipewa adabu hiyo kwa sababu ya kosa walilolifanya, na waliishi hivyo katika maumbile ya wanyama kwa muda wa siku tatu tu, halafu wakafa wakateketea wote. Kwa hiyo kubalianeni na maamuzi tuliyoyafanya kabla hatujafanya na sisi maamuzi magumu kama tuliyowafanyia wenzenu waliopita kabla yenu. Wa kana amrullahi maf'ula, na muelewe Allah akiamua lake kufanya halina mpinzani wala halina wakulikwaza, linafanyika tu. Akiamua kukutieni adabu atakutieni adabu, kukubadilisheni umbo atafanya hivyo. Kwa hiyo ogopeni, heshimuni na mkubaliane na maamuzi yake aliyoyafanya. Idha amara biamrin, Allah anapoamrisha jambo, fa innahu nafidhun kainun la mahala, jambo hilo huwa tu, hamna jinsi nyingine. Ogopeni maamuzi ya yule ambaye akiamua kufanya lake halina kupingwa, linafanyika tu. Ni onyo wamepewa watu wa kitabu. Mtume huyu anawahusu na kitabu chake alichopewa kinawahusu. Aya ifuatayo inasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe kosa la kushirikishwa. Mtu anafanya amali yake akasema hii ni amali ya kheri ninamfanyia Mola wangu, lakini pamoja na Mola wangu ninamkusudia na mwingine pia. Kwa hiyo mtu anaweza akasema anasali, mtu anaweza akasema ana maombi, ana haja yake, anakwenda kuomba, lakini kuna maombi mengine wa kuombwa ni Allah tu, hayapaswi kwenda kuombwa mahala pengine maombi mengine. Sasa wewe ukawa na jambo lako ukalifanya kwa utaratibu ambao Allah hariziki nao. Kama una shida ya mtoto ukasikia wenzako wangapi wamekwenda mzimni, mzimu fulani, bwana mkubwa wa pale kwa jambo hilo mjarabu atakupatia tu mtoto. Na huku kwenye kitabu Allah anasema walillahi mulku samawati wal ardi, ufalme wa mbinguni na wa ardhini ni wa Allah. Allah ndo mfalme wa maeneo hayo, anatasarraf kwenye ufalme wake anavyotaka. Yakhluqu ma yashau, suala la kuumbwa, suala la kuumba ni kazi ya Allah peke yake, hakuna mwingine mwenye uwezo wa kuumba. Allah peke yake ndo anayeumba, na kazi hiyo mbinguni na ardhini anaifanya yeye peke yake. Huumba anachokitaka. Yahabu liman yashau inatha, humtunukia anayemtaka, yani Allah humtunukia anayemtaka watoto wa kike watupu. Kila anayekuja mke, kila anayekuja mwanamke, kila anayekuja mwanamke, hata kama wewe hupendi. Haya ni maamuzi ya Muumba. Anayemtaka yeye Allah Muumba humtunukia, humpa hiba watoto wa kike watupu. Wayahabu, na humpa hiba, humtunukia liman yashau, anayemtaka adhukura, watoto wa kiume tu. Huyu ni kiumbe mpya, anaumbwa. Allah ndo muumba, anaumba mtoto tumboni kwa mama. Sio chaguo la baba wala la mama kwamba mwaka huu tunataka mtoto gani, aweje, awe na akili au chizi, awe mwanamme au mwanamke.
Hakuna kiumbe mwenye maamuzi ya kufanya hilo. Muumba ndo anaumba atakacho. Yahabu liman yashau inatha, anayemtaka muumba humtunukia watoto wa kike watupu. Wayahabu liman yashau dhukura, na humtunukia anayemtaka watoto wa kiume watupu. Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au mwingine Allah huamua amchanganyie akampa watoto wa kiume na wa kike. Lakini pia wayajalu man yashau aqima, Allah humjalia anayemtaka mwenyewe akawa huyu tasa, hapati hata wadawa, hata mimba ya kuharibu haipatikani. Mtu anaweza akawa tajiri akatamani apate angalau mtoto mmoja mrithi tu wa mali yake, akamkosa. Kila anaposikia kuna daktari bingwa wa masala ya uzazi anaenda, kwa sababu pesa anazo. Anaambiwa mbegu zako wewe pofu, haziwezi kupata mtoto. Kwa hiyo Allah humjalia anayemtaka akapata watoto wa kike tu, na mwingine humjalia akapata watoto wa kiume tu. Mwingine akitaka Allah humchanganyia wa kiume na wa kike, na mwingine humjalia hapati hata wadawa, akawatasa au mgumba. Inna Allaha alimun qadir. Allah anafanya mambo yake kwa ilmu alionayo. Ana ilmu alafu ni muweza wa kufanya lolote analotaka kufanya. Sasa suala la kutaka mtoto, jinsi ulivyokuwa wewe na Mola wako hamna mawasiliano, hamuelewani, unashindwa kujua mahala pa kuomba uumbiwe mtoto, ujaliwe mtoto, unakwenda kumuomba mzimni, au unaenda kumuomba mtoto kwa mganga, au unaenda kumuomba mtoto kwa jini wa kwenu. Jini ndo anaweza kukuumbia mtoto. Sasa umemfanya huyu unayemuomba ana uwezo sawa na yule muumba. Amali hii unayoifanya ni kumshirikisha Allah, kwa sababu ule uwezo wa muweza unakwenda kuuweka mahala pengine sipo. Mwenyewe mwenye uwezo wake haridhiki. Yaani unafanya jambo mwenyewe unaliona jema kwa maslahi yako, lakini unamuudhi muumba wako, hakubaliani nalo. Kwa hiyo anasema suala la kufanya ushirikina, kumfanyia Allah ushirika, kumtafutia wenza wa kumsaidia kazi, yeye Allah hakubaliani nalo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hadithi al-Qudsi, Ibn Adam, ewe mtoto wa Adamu, ana aghna shurakai ani shirki, mimi ni mkwasi, yani nimejitosheleza, nimeepukana na suala la shirikisho, sitaki kufanyiwa wenza mimi washirika kwenye mambo yangu. Faman amila amalan, kwa hiyo yoyote kati yenu anayefanya amali yake, anayefanya jambo lake, ashraka fihi, akamuhusisha kwenye jambo hilo, ghairi, mwenzangu, lile jambo ambalo napaswa nifanyiwe mimi kalifanya, lakini nia yake anakusudia pamoja na kunifanyia mimi, anamfanyia na mwingine, tushirikiane pamoja kwenye hilo jambo. Man amila amalan, mwenye kufanya amali yake, ashraka fihi, akamshirikisha kwenye amali hiyo, akamuhusisha kwenye jambo lake hilo, ghairi, mwenzangu, taraktuhu wa shirkahu, mimi najitoa, yani Allah yeye huwa anajitoa, nitamuacha huyo kiumbe wangu alilolifanya na huyo aliyemshirikisha na mimi, mie simo, sikubali ushirika kama huo. Hasa yote wanayoyafanya hawa watu wa kitabu kwa kupenda kwao dunia, ndani yake kuna maamuzi kwenye amali zao hakubaliani nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Hawataki kuwa ni muwahidina, kumpwekesha Allah peke yake, lazima wamshirikishe, na suala la kushirikishwa Allah hataki. Kwa ndo akasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah hasamehe kushirikishwa. Yani viumbe wake wanafanya jambo kwa ajili ya Allah, jambo analopaswa kufanyiwa Allah, lakini linakuwa na multiple address, lina anwani nyingi. Hili tunamfanyia Allah, impitie na fulani, impitie na fulani, kama barua zenu za kiofisi. Allah hataki hivyo. Inna Allaha la yaghfiru, Allah hasamehe an yushraka bihi, kushirikishwa, hasamehe kosa la kushirikishwa. Wa yaghfiru ma duna dhalik, na anaweza kusamehe makosa mengine yasiyokuwa ya ushirikina, liman yashau, kwa anayemtaka. Yani Allahu la yaghfiru shirka, Allah hasamehe kosa la shirki, hili halisamehe, hakubaliani nalo. Wa yaghfiru ma siwa dhalik, na anaweza akasamehe makosa yasiyokuwa ya shirki, minadhunubi, katika makosa au dhambi, liman shaa min ibadihi, makosa mengine anaweza akamsamehe anayetaka katika waja wake. Sema huyu kwa mazingira yake ya kukosea nimemsamehe, na huyu mazingira yake ya kukosea sikubaliani nayo, sijamsamehe. Makosa mengine anaweza akafanya maamuzi akasamehe kwa anayemtaka, lakini la shirki hasamehe. Waman yushrik billahi, na yoyote anayemshirikisha Allah, faqad iftara ithman azima, kitendo chake anachokifanya cha ushirikina ajue amezua dhambi kubwa. Faqad iftara, amezua, yani huu itakuwa ni ubunifu wake mwenyewe, kabuni kitu akakifanya kitu ambacho ithman azima, ni dhambi kubwa. Shirki ni dhambi kubwa. Mahala pengine Allah amesema inna shirka la dhulmun azimu, shirki ni dhulma kubwa mno. Umeidhulumu haki ya Allah ukaichukua ukaiweka mahala pasipostahiki. Yani man ashraka billahi, yoyote anayemshirikisha Allah, faqad ikhtalaqa ithman azima, amevumbua, amebuni au kazua dhambi kubwa mno. Qala Tabari, amesema mwana wa chuoni Tabari, qad abanat hadhihi alayatu, aya hii imeweka wazi, imechanganua, anna kulla sahibi kabiratin, kwamba mtu yoyote anayefanya dhambi kubwa, fa fi mashiati llahi, dhambi yake hiyo aliyoifanya inategemea matakwa ya Allah, maamuzi ya Allah. Dhambi kubwa kubwa zile za kumpeleka mtu motoni, yoyote mwenye kufanya dhambi kubwa, dhambi yake hiyo inabaki kwenye maamuzi ya Allah mwenyewe. Inshaa afa anhu, akitaka dhambi hiyo kubwa Allah anaweza akaisamehe. Wa inshaa aqabahu, na akitaka tofauti anaweza akamwadhibu mwenye hiyo dhambi. Dhambi zote kubwa ziko kwenye mashiati llahi, ziko kwenye maamuzi ya Allah. Anaweza akamsamehe mkoseaji, anaangalia na mazingira ya kosa, na anaweza asimsamehe mkoseaji akamwadhibu. Ma lam takun kabiratuhu shirkan billahi, hili jambo lililo kwenye mashiati llahi ni kwa yale makosa ambayo sio ya ushirikina. Kafanya kosa kubwa lakini si la kumshirikisha Allah. Allah mwenyewe anaweza akaamua kumsamehe na kuto kumsamehe makosa ambayo sio ya ushirikina. Na kuna hadithi tuliikariri hapa mara kadhaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tuftahu abwabul jannati, huwa inafunguliwa milango ya pepo, fi yaumi lithnaini wa yaumi lkhamisi, kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi.
Pepo inakuwa milango iko wazi siku hizo mbili. Fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a. Siku hizi mbili huwa kuna kazi ya kuandikwa msamaha kwenye majalada yetu ya rekodi za amali zetu. Allah anaandika msamaha kwa muumini yoyote, mja wa Allah mwenye kufanya ibada ipasavyo na akawa hana makosa ya ushirikina. Iko hiyo ofa kila Jumatatu na Alhamisi, majalada yanakaguliwa, watu wanaandikiwa msamaha. Illa alladhi, isipokuwa yule ambaye bainahu wa baina akhihi shahnau, anamwabudu Allah, hana makosa ya ushirikina, lakini ana ugomvi, kanuniana na ndugu yake Muislamu mwenzake. Sio ndugu yako lazima muwe mmezaliwa pamoja, ndugu yako katika imani, hamuivi chungu kimoja, mmenuniana, hamsalimiani, mkitokezeana huyu kaelekea huku na huyu kaelekea huku, kama ambavyo hamsameheani, na Allah anawachukia nyote, hawasamehe na nyinyi. Nairudia tena hadithi, tuftahu abwabul jannati, hufunguliwa milango ya pepo, fi yaumi lithnaini wa yaumi alkhamisi, kwenye siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, siku ambazo mara nyingi tunajua ni sunna kufunga. Milango ya pepo inakuwa iko wazi. Fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a. Siku mbili hizi huwa panaandikwa msamaha kwa kila mja wa Allah ambaye hana makosa ya kumshirikisha Allah na chochote, anafanya ibada zake kwa kadiri ya uwezo wake, na si mtu mwenye kufanya aina yoyote ya ushirikina, ni mtu mukhlis. Kwa hiyo wasio ushirikina wana hiyo ofa ya kusamehewa siku mbili hizo. Lakini kuna wengine ushirikina hawana, ila kuna kikwazo chengine kinazuia wasisamehewe. Illa alladhi, isipokuwa hawatosamehewa waumini ambao wenye kuabudu, ambao wasioshirikisha, ambao bainahu wa baina akhihi shahna, yuko mtu baina yake na ndugu yake wana mzozo, hawaelewani. Fayaqulu rabbu azza wa jalla, Allah mwenye nguvu na utukufu huwa anasema kuwaambia malaika ambao ndio watendaji wa shughuli hizo, anziru hadhaini, hawa wawili huyu na huyu wasubirieni kwanza, msiwaandikie msamaha, hata yastaliha, mpaka wapatane. Nyie mshavuta mafaili la huyu na la huyu, lakini mnajua walivyo hawa, hawa hawaelewani. Msiwaandikie msamaha kwanza mpaka watakapopatana, watakaposameheana. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kumshirikisha Allah na watu kuwa wanaishi kila mmoja ana fundo na mwenzake, hawasameheani. Allah na yeye hawasamehe. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah hasamehe kushirikishwa, kosa la kushirikishwa hasamehe. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na atasamehe makosa mengine yasiyokuwa ya shirki kwa anayemtaka. Waman yushrik billahi, na mtu yeyote anayemshirikisha Allah, faqad iftara ithman azima, kwa hakika anakuwa amezua dhambi kubwa. Kuna kitu kingine kwenye hii aya tunapaswa kuzingatia. Aya imesema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe kosa la kushirikishwa. Lakini hii maana yake ni kwa yule mtu ambaye kafa na hilo kosa. Kosa la shirki, anapojiwahi mtu mapema akajidiriki kwa kutubia Wakati yuko hai, uwezo wa kufanya shirki zake anao, akajizuia kwa kumwogopa Allah kwamba sasa keshamfahamu, anasamehewa. Wengi hawa ambao wanatajwa hivi sasa katika masahaba wa Mtume, na wakitajwa tunasema radhiallahu anhum, walitoka huko kwenye ushirikina. Kwa hiyo hata ushirikina Allah anamsamehe mtu yule ambaye anajidiriki mapema, katubu tangu yuko hai, ikakubaliwa toba yake, Allah hana ugomvi naye, anamsamehe. Lakini muda ukiisha, roho ikatiwa mkononi, hata kama haijamaliza kutoka mwilini, mtu pale huwa anajijua, sasa mimi ninakufa, husema maneno matamu, roho inachukuliwa. Wakati ule tena hasikilizwi mtu. Lakini tubu tangu ungali uhai mzima, mambo yako unayaweza, uyaache kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata la ushirikina linasamehewa. Lakini ukifa ukaenda nayo makosa yako kwa Allah, huko tena msamaha hakuna. Kosa la ushirikina analokufa nalo mtu huyu kafa vibaya, hakufa katika mila ya Uislamu. Ifahamike hivyo. Man ashraka billahi, mtu yoyote anayemshirikisha Allah, faqad ikhtalaqa ithman azima, huyu amebuni, amezua dhambi kubwa. Qala Tabari, Tabari amesema kad abanat hadhihi alayatu, hii aya imeweka wazi kabisa, anna kulla sahibi kabiratin, kwamba kila mtu anayefanya madhambi makubwa makubwa, fa fi mashiati llahi, mtu huyu mwenye madhambi yake anabaki kusubiri maamuzi ya Allah. Inshaa afa anhu, Allah akitaka anaweza akamsamehe, wa inshaa aqabahu alayhi, na akitaka Allah anaweza akamwadhibu kwa dhambi yake hiyo. Ma lam takun kabiratuhu shirkan billahi, endapo kosa lake hilo kubwa litakuwa silo la kumshirikisha Allah. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah subhanahu wa ta'ala tazkiyata alyahudi anfusihim, Wayahudi jinsi wanavyojitakasa wenyewe, wanajiona wao ni watu bora, pepo ipo kwa ajili yao. Wanasema nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi ni watoto wa Allah na vipenzi vyake, pepo iko kwa ajili yetu. Pamoja na maudhi wanayoyafanya, bado wenyewe wanajihesabu wao ni watu wema sana mbele yao. Kwa hiyo aya hii Allah anasema Mayahudi wanajitakasa sana, wanajiona ni watu waliopatia, hata wakiondoka hapa wao ndo wenye pepo, kinyume na watu wengine. Maa kufrihim, pamoja na ukafiri wao, wa tahrifihim, na kubadilisha kwao alkitaba, kitabu cha Allah. Kitabu cha Allah wamekirekebisha, wanamkufuru, lakini bado wanasema wao watu safi tu mbele ya Allah. Faqala, Allah amesema, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, umewaona watu ambao wanajitakasa wenyewe, wanajiona wao ndo wako sawa, wamepatia. Yani maana yake alam yablughuka khabaru haulai alladhina, haijakufikia ewe Mtume habari ya hawa watu ambao yamdahuna anfusahum, wanajisifia wenyewe, wayasifunaha, na nafsi zao wanazisifu bitaati wa taqwa, wanazisifu nafsi zao kwamba ziko kwenye taa na ucha Mungu. Wao tu ndo wanaojua kumwabudu Allah, wengine wote wanakosea. Wao tu ndo wanaenda peponi, wengine wote ni kuni za moto. Yaani kila sifa nzuri wanajisifia wenyewe. Faqalu, wanasema hawa watu, nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi ni watoto wa Allah na ni vipenzi vyake. Katika ulimwengu huu Allah anatupenda sisi tu, Na sisi ndiyo wanawe. Waqalu, na wanasema Mayahudi, la dhunuba lana, sisi hakuna tunalolifanya tukapata dhambi, kwa sababu ndo watoto wa Allah eti. Kwa hiyo uzoefu katika maisha ya dunia, mtoto wa mheshimiwa hakosei, lolote atakalolifanya hana hatia, hakamatwi wala haendi mahakamani. Kafanya mtoto wa dingi, mtoto wa bosi. Kwa hiyo wao kwa nafasi waliojiweka wanasema nahnu abnaullahi wa ahibauhu, sisi ni watoto wa Allah na ni vipenzi vyake Allah. Waqalu, na wanasema la dhunuba lana, sisi hakuna jambo tutafanya katika dunia hii tukapata dhambi, tuko sawa tu. Balillahu yuzaki man yasha, lakini si kweli wanavyodhania, si sahihi kujitakasa wenyewe na si kweli wanavyojidhania. Balillahu, lakini ukweli ni kwamba Allah yuzaki man yasha, humtakasa anayemtaka yeye. Akasema katika waja wangu huyu katulia, huyu yuko vizuri, huyu ananiheshimu. Allah ndo anayeamua, sio ukae mwenyewe na misimamo yako halafu ujipasishe mwenyewe kwako. Balillahu yuzaki man yasha, lakini Allah ndiye anayemtakasa anayetaka kumtakasa, akamsifia anayetaka kumsifia, akampa thawabu anayetaka kumpa thawabu. Mwingine hufanya ya kheri na asipate thawabu, na mwingine akafanya kidogo akalipwa kingi, na mwingine akafanya kingi akalipwa haba. Allah ndo muamuzi, ndiye anayepasisha kazi zetu, akaziwekea vile viwango vya malipo. Laisa al-amru bitazkiyatihim, mambo hayako kama wanavyojitakasa wenyewe, bal bitazkiyati llahi, lakini yatakuja kwa mujibu wa utakaso wa Allah. Allah ndo anamjua katika viumbe wake aliyepatia na aliyeharibu, anayefanya vizuri na anayefanya vibaya, anayetengeneza na anayekoroga. Allah ndo anayemjua. Laisa al-amru bitazkiyatihim, mambo hayako kama wanavyojitakasa wao wenyewe, bal bitazkiyati llahi fahuwa a'lamu bihaqaiq al-umuri, mambo yanakuja kwa mujibu wa alivyoyatakasa Allah, kwa sababu yeye Allah ndiye anayejua uhakika wa mambo. Anajua nani kapatia, nani kakosea, nani katengeneza na nani kaharibu. Kwa kupitia mja wake yupi faida inapatikana na kwa kupitia mja wake yupi kuna hasara inapatikana. Allah ndo anayejua. Mtu hufanya ya hasara mwenyewe akaona ndo kafanya kheri, kaleta faida, lakini Allah mwenyewe ndo anayepasisha mwisho wa mambo. Wa ghawamidha, Allah anajua mambo kwa kina, usafi na uhakika wa mambo kwa kina Allah anajua. Yuzaki almurtadina min ibadihi, Allah huwa anawatakasa wale aliowaridhia katika waja wake, waliopatia kwenye uendeshaji wa mambo yake. Wahumul athhar, na hawa ndio watu walio wasafi, al-abrar, waliokuwa wema, lal yahudul ashrar, sio mayahudi watu washari, wakorofi, wavurugaji tu wa mambo hapa duniani. Anawajua Allah waja wake waliofanya vyema. Wala yudhlamuna fatila, na siku ya kurudi kwa Allah, tukiondoka hapa viumbe tukirudi kwa Muumba, Allah ndo anakwenda kuonyesha kile anachokijua yeye kwamba huyu kapatia, huyu kakosea. Huko ndo kunako malipo baada ya tathmini na hisabu. Wala yudhlamuna fatila, na wanaokwenda kulipwa mbele ya Allah hawatodhulumiwa hata ule ugozi wa kokwa ya tende. La yunqasuna min amalihim, Watu huko hawatokwenda kupunjwa malipo ya amali zao, biqadri alfatili, hata kama amali hiyo ina uzito wa fatil. Wa huwa alkhaytu alladhi fi shaqqi nawati. Alfatil ni ujuzi mwembamba unaopatikana kwenye mpasuko wa kokwa. Kama kokwa ya tende unaiona ina groove upande mmoja, ina mchimbiko pale, si unaona ile? Sasa pale kwenye mchimbiko huwa kuna uzi mwembamba kutoka juu ya kokwa mpaka huku mwisho wa kokwa. Ule ujuzi unaotoka pale ndo unaitwa alfatil. Kwa hiyo amali ya mtu hata kama ina uzito kama ule, ambayo ni kitu chepesi mno, anasema Allah hampunji mja wake amali hata yenye uzito wa ujuzi ule. Madam ni chako utakikuta tu, ikiwa cha kheri ni chako utakikuta, kama cha shari ni chako utakikuta. Hudhulumiwi kwa kuongezewa kisichokuhusu katika makosa, wala hudhulumiwi kwa kupotezewa au kupunguzewa kinachokuhusu katika mema uliyofanya. Hata liwe dogo namna gani utalikuta. Kwa hiyo Allah anasema si dhalim, tendeni kadiri mnavyotenda, lakini mnachokitenda leo hiyo ndo rasilimali yenu kwake mtaikuta. Hapotezi kumbukumbu, anahifadhi kila kitu. Wa huwa mathalun, huku kuweka mfano wa ujuzi unaopatikana kwenye mpasuko wa kokwa ya tende. Mathalun, huo ni mfano lilqillati, wa kuonyesha uchache wa kitu. Yaani kile kitu wewe utakidharau, utaona hata kikipotea hichi hakinipunguzii kitu, lakini Allah anakwambia hata kama kina uzito kama ule, madam ni chako utakikuta, hakupotei chochote katika kazi zako. Kakaulihi, kama kauli yake Allah anayosema, inna Allaha la yadhlimu mithqala dharratin, Allah hatomdhulumu mja wake kwa amali yake yenye uzito wa dharra. Kwa hiyo fatila, naqira, hiyo dharra, au wakati mwingine huwa anasema, anatumia neno jingine qitmir. Wakati mwingine pia anatumia neno jingine linaloonyesha vitu vidogo vidogo sana. Kafanya mtu amali yake, halafu mtu anafanya kesha anasahau. Kadiri masiku yakipita, mtu husahau alichofanya huko nyuma. Machache ndo yanabaki kwenye kumbukumbu kwa muda mrefu, lakini Allah anasema fanya utakachofanya, siku ya kurudi kwa Mola wako anakulipa kila ulichokifanya, hatokudhulumu hata kitu kiduchu. Unzur kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhiba, angalia watu wanavyozua uongo kwa Allah. Wanasema wametakaswa, wanapendwa, kumbe wanachukiwa sana, wala hawajatakaswa, waovu mno. Unzur, angalia, kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhiba, namna watu wanavyomzulia Allah uongo. Hadha taajibun min iftiraihim wa kadhibihim, hii ni lugha ya kukutaka wewe utaajabu jinsi wanadamu wakorofi waovu wanavyokuwa wakazua uongo, kujipasisha, kujitakasa, kujiweka katika nafasi zisizowahusu. Taajibun ni lugha inayomtaka msikiaji ataajabu, min iftiraihim, jinsi watu wanavyozua, wakadhibihim, na jinsi wanavyosema uongo. Ai, maana yake Allah anakuambia unzur, hebu angalia. Wakati Qur'ani inashuka anashushiwa mtume. Kwa hiyo kama Allah anamwambia mtume wake unzur ya Muhammadun, angalia ewe Muhammad mtume wangu, kaifa ikhtalaqu ala Allahi alkadhiba, namna watu wanavyomzulia Allah uongo, fi tazkiyatihim anfusihim, katika zoezi la kujitakasa wenyewe. Wanafanya ukorofi halafu wanajifanya wao ni watu safi sana, hawana makosa wala hawana hatia. Angalia watu wanavyozua uongo hawa. Wadiaihim annahum Allahi wa ahibauhu, angalia wanavyodai kwamba wao ni watoto wa Allah na ni vipenzi vya Allah, wakati si kweli. Angalia watu wanavyofika mahala wakajikomba kama hivyo, wanajipa sifa wasizostahiki. Wakafa bihi ithman mubina, inatosha mtu kuwa na tabia hizi huwa ni mwenye kufanya dhambi za wazi kabisa. Kujisifia ukajiona uko sawa, kumbe hujui kuwa uko mahala pabaya. Kujisifia unatengeneza, kumbe unaharibu sana, ni mharibifu mkubwa. Kujisifia mcha Mungu, kumbe wewe una makosa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatosha hii kuwa ni dhambi ya wazi. Kafa bihadha liftira, uzushi kama huu unatosha wizran, kuwa ni mzigo wa dhambi. Bayinan, tena uko wazi kabisa mzigo huu. Wajariman azima, na pia ni kosa kubwa sana mtu anafanya. Uharibu halafu ujisifie, ujikweze kwamba wewe unatengeneza, yani unajisifu mwenyewe. Hii ni dhambi, inatosha. Hili kitendo cha kufanya hivyo tu inatosha kuwa ni dhambi ya wazi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa aya hiyo inshallah leo inatosha. Narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina utul kitaba, enyi watu ambao mmepewa kitabu, wakimaanishwa Mayahudi. Aminu bima nazzalna, aminini hichi tulichoteremsha, kitabu kipya. Aminu bima nazzalna, aminini tulichokiteremsha, inamaanishwa ni Qur'ani. Musaddiqan lima ma'akum, Qur'ani inasadikisha maagizo ya kitabu mlichonacho nyinyi, hicho mnachokikubali cha Taurati. Aminini Qur'ani inayokubaliana na Taurati yenu. Min qabli an natmisa wujuhan, kabla hatujazifuta nyuso. Fanaruddaha ala adbariha, tukazielekeza nyuma yake. Yani huku kuna reception, ukawa ndo kama nyuma. Una macho lakini ukaonekana kipofu, una masikio lakini ukaonekana kiziwi, una moyo wa kuzingatia lakini ukaonekana chizi, huna akili. Kabla Allah hajakuweka katika sura tofauti, jirekebishe, ukubaliane na ukweli ulioteremka. Au nal'anahum, narudia tena, ya ayyuhalladhina utul kitaba, enyi ambao mmepewa kitabu, aminu bima nazzalna, aminini tulichokiteremsha Qur'ani, musaddiqan lima ma'akum, ambayo inasadikisha kitabu mlichonayo nyinyi Taurati. Aminini min qabli an natmisa wujuhan, kabla hatujazifuta nyuso, fanaruddaha ala adbariha, tukazielekeza nyuma kichogoni kwake, yani kuondoshwa ile haiba ya vitu tunu vya thamani ulivyopewa. Au nal'anahum, au tukawalaani watu wenye hizo nyuso, kama laanna ashaba sabti, kama tulivyowalaani watu wa Jumamosi. Walifutwa umbo kabisa, wakageuzwa wanyama, kutoka ubinadamu wakawa wanyama. Wakana amrullahi maf'ula, ogopeni Allah akiamua maamuzi yake hayarejeshwi nyuma, yanatekelezeka tu. Inna Allaha, hakika ya Allah, la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehe kushirikishwa. Kosa la shirki hatolisamehe. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, anasamehe makosa mengine yasiyokuwa ya shirki kwa anayemtaka, maana huangalia mazingira ya kosa na hali ya mkoseaji. Waman yushrik billahi, na mtu yeyote anayemshirikisha Allah, faqad iftara ithman azima, kwa hakika mshirikina huwa amezua dhambi kubwa sana. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, hujawaona watu ambao wanajitakasa wenyewe, wao wenyewe wanajiita ni watu bora, na wakati sio watu bora.
Balillahu yuzaki man yasha, lakini uhalisia ni kwamba Allah ndiye anayemtakasa anayetaka yeye kumtakasa. Anayemuita yeye ni mtu bora, huyo ndo mtu bora kweli, sio anayejiita mwenyewe mie ni mtu bora. Kile kitendo cha mtu kujipasisha mwenyewe inatosha kuwa akafanya makosa makubwa. Mtu hupasishwa, hajipasishi mwenyewe, na husifiwa, hajisifu mwenyewe. Alam tara ila alladhina yuzakuna anfusahum, unawaona wale wanaojitakasa wenyewe. Balillahu yuzaki man yashau, suala la tazkia hulifanya Allah mwenyewe kwa anayemtaka. Allah humtakasa, humsafisha mtu anayemtaka. Wala yudhlamuna fatila, na viumbe watakaporudi kwa muumba wao hawatadhulumiwa hata ujuzi wa koko ya tende. Unzur, angalia, kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhiba, angalia watu wanavyoujasiri wa kuzua uongo kwa Allah. Wakafa bihi ithman mubina, na kitendo hicho kinatosha kuwa ni dhambi ya wazi. Kuzua uongo wako ukasema hata Allah mwenyewe anajua hivi ninavyosema ni sawa, inatosha hiyo kuwa ni dhambi ya wazi kabisa. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wallahu a'lam. Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.